Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nina kushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Baba, ninakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu uliotufunika usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Tunakushukuru Baba yetu kutujalia neema ya kuwa salama na hata umetukirimia Jumamosi hii njema kwamba tukakutumikie. Baba yetu, tunakushukuru sana. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee mno. Wema na fadhili zako Baba ziko pamoja nasi. Ninaomba ukatufunulia akili zetu tunapoenda kujifunza neno lako la kinabii katika siku njema ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, jana nilikuahidi kwamba tutaingia deep kujifunza kwa habari ya kuombea viongozi wetu. Nilikuahidi jambo hili tujifunze. Biblia inasema kwenye mstari wa pili kwamba ni vyema kuwaombea wafalme na wote wenye mamlaka, ili tuishi maisha utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Ninataka nikupe ufunuo, mpendwa mwana wa Mungu unayesikiliza jambo hili asubuhi ya leo. Nataka ujifunze jambo hili, kuwaombea viongozi walio juu yako kwenye eneo lako la kazi. Jifunze kuwaombea mabosi wako. Kama unataka kuishi kwa amani, acha kupambana na kiongozi muovu. Muombee, muombee, utapata neema na kibali juu ya kiongozi wako. Kama unataka kuishi maisha utulivu, Biblia inasema wazi kwamba ili tuishi maisha utulivu na amani na utakatifu na uvumilivu wote, ni muhimu tukawaombea mabosi wetu. Ni muhimu kuombea viongozi wetu pia wa kisiasa kwenye maeneo tofauti tofauti mpaka level ya kitaifa. Ni muhimu sana tukaombea viongozi. Jifunze kumwombea bosi wako. Angalia jinsi ambavyo tumekuwa wajinga, tunajifanya tumeokoka, tunataka tupambane na watu ambao ni waovu, ambao hawajaokoka, wakati huo ni mabosi wetu. Tunachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Ndugu, jifunze kumwombea bosi wako. Unafanya kazi eneo lolote lile, jifunze kumwombea bosi wako. Unafanya kazi aidha ya mkataba au ya kudumu eneo lolote lile, jifunze kumwombea kiongozi wako. Alafu acha kutwist mambo ukifikiri kiongozi ni yule tu ambaye umeajiriwa kwa ajili ya kulipwa mshahara. Hata kama uko kwenye eneo ambalo mko kwenye taasisi tunaziita non-profit organization, kwa mfano kwenye huduma hizi za kiroho, jifunze kumwombea kiongozi wako. Anaweza akawa ni kiongozi wako kwenye kundi, labda kundi la uinjilisti, kundi la maombi, mchungaji, mtume, askofu na vinginevyo. Jifunze kumwombea kiongozi wako. Zaidi ya yote, muombee bosi wako eneo lako la kazi. Kama unataka uishi maisha ya amani na ya utulivu, muombee. Just imagine, humuombei kiongozi wako halafu unataka asimamie haki. Sikiliza mpendwa, kuna nyakati maisha yako yako mikononi mwa bosi wako. Kile anachokifikiria ndicho ambacho anataka kukutendea. Usipojifunza kumwombea, Usipojifunza kumwombea bosi wako, utapishana na baraka, utapishana na baraka zako ambazo unapaswa kuwa nazo kwenye eneo lako la kazi. Ili tuwe na amani, ili tuwe na stability kwenye maeneo yetu ya kazi, Biblia imetupa mwongozo kuwaombea viongozi wetu, kuwaombea mabosi wetu. Tusiwe wajinga kuishi kwenye maeneo yetu ya kazi. Hatuwategemezi viongozi wetu kwenye maeneo yetu ya kazi, hatuwategemezi mabosi wetu kwenye maombi. Tusiwe wapumbavu. Mungu ameleta ufunuo huu maalumu kwa ajili yetu, atusaidie. Lakini zaidi ya yote, nataka nizungumze na wewe kidogo, ni concentrate na wewe kidogo namna ambavyo ni muhimu sana kuwaombea viongozi wa nchi. Sasa leo ni siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya siku 7 kumaliza mwezi wa 5 na kuanza mwezi wa 6. Mara nyingi sana tumekuwa na maombi kama haya kila mara tunapomaliza mwezi na kuanza mwezi. Na ombi la kwanza ambalo ningependa ulibebe pamoja nami ni pamoja na kumshukuru Mungu aliyekuwa pamoja nasi katika mwezi huu wa 5. Leo ni siku ya 28. Lakini jambo la pili, omba rehema. Mazingira ambayo unajijua kabisa kuna mazingira umetenda uovu, makosa na dhambi, omba rehema mbele za Mungu. Ombi la tatu ni hili ambalo ninalisema leo. Anza kumbeba kiongozi wako, anza kumbeba kiongozi wako kwenye eneo lako la kazi. Anza kumbeba bosi wako kwenye maombi. Acha kuwa mjinga kupambana na kiongozi wako. Acha kuwa mjinga eti tu kisa umeokoka. Anza kujifunza kumwombea. Unataka uishi kwa amani na utulivu eneo lako la kazi, muombee bosi wako. Ninakupa ufunuo huu, baada ya miezi 3 utarudi na shukrani hapa. Yamkini ukaja na sadaka ya shukrani ukimtukuza Mungu kukupa ufunuo huu. Biblia inasema kwenye Ezekiel sura 28 mstari ule wa pili na ule mstari wa 12. Biblia inasema hivi, mstari wa pili na ule wa 12 inasema hivi. Labda nianzie tu mstari wa kwanza. Anasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nawe umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Mstari wa 12 anasema hivi, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu kwa uzuri. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka nikupe siri hii. Kuna mazingira kwenye baadhi ya maeneo, sijui kama ulishawahi kusikia hii. Kuna mazingira kwenye baadhi ya maeneo hayagusiki, hayagusiki, hayashikiki kwa sababu ya nguvu za giza zinazotawala kwenye anga hilo. Sijui kama ulishawahi kusikia watu wanaambiwa hawaruhusiwi kwenda kufanya activities fulani kwenye eneo fulani, kwamba pale kuna miungu. Sijui kama ulishawahi kusikia kitu kama hicho. Kuna miungu hairuhusiwi kufanya activity yote kwenye eneo kama lile. Mazingira kama hayo, usipojifunza kuombea falme zinazotawala kwenye eneo lile, ndugu, usitegemee kwamba unaweza ukatoboa. Kuna wafalme katika ulimwengu wa roho wanatawala mazingira fulani na kanisa lipo limelala. Kuna mazingira katika ufalme, katika ulimwengu wa roho, wafalme wa ulimwengu wa roho wanatawala kwenye mazingira fulani fulani. So kujifunza kuhusu habari ya sura hii ya Ezekieli, utakuja kugundua mfalme wa Tiro kama mfalme wa kiroho, lakini pia mfalme wa kimwili. Ni jambo lililo wazi kwa maandiko ambayo nimeyasoma, mstari wa pili na ule wa 12, ni jambo lililo wazi.
Huyu mkuu wa Tiro ni mwanadamu, ni mwanadamu. Lakini pia kwenye ule mstari wa 12 Biblia inasema, inaonyesha kwamba huyu mkuu wa Tiro, mfalme wa Tiro, kwenye mstari wa 13 Mathayo unasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti na manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti, samawi na zumaridi. Sasa sio zumaridi yule wa Mwanza, na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi. Kwa unaona mkuu huyu alikuwa mfalme wa kibinadamu, lakini anaonekana alikuwa ni kiumbe wa kiroho. Mstari wa 14, sikiliza, anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nilikuweka kama hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huku na huko kati ya mawe ya moto. Sasa unamwona huyu ni kiumbe wa kiroho, ni kiumbe wa kiroho. Unaona, ni kiumbe wa kiroho. Kwa hiyo unamwona jinsi ambavyo anasemwa kama kiumbe wa kiroho, lakini pia kiumbe wa kimwili. Kuna mazingira, mpendwa mwana wa Mungu, wafalme juu yao kuna spiriti ambazo ziko juu yao zikitawala, aidha kwa kujijua au kwa kuto kujijua. Katika mazingira mbalimbali unaweza ukaona falme wakuu wa anga la giza kwenye mazingira fulani fulani wakiendesha mambo ambayo hayafai katika mazingira hayo. Ndio maana usishangae kuona vita vikipiganwa hovyo hovyo tu, vita vikipiganwa katika mazingira mbalimbali. Utajua Biblia inazungumza kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 kwamba shetani ni mungu wa dunia hii. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo kama kanisa tunapaswa kusimama kwenye nafasi yetu, kupambana katika ulimwengu wa roho, kutawala katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili. Kwenye Mwanzo sura 20 mstari wa 7, nimalizie stori hii muhimu sana. Mke wa Ibrahimu alichukuliwa kimakosa kwa utapeli fulani na mfalme. Alichukuliwa na mfalme Abimeleki na Mungu akampiga kwa mapigo. Kwenye sura 20 mstari ule wa 7, Biblia inasema hivi, sura 20 mstari ule wa 7, Biblia inasema hivi, Mungu alimtokea mfalme Abimeleki katika ndoto akamwambia, mwili wako umekuwa kama umekufa kwa sababu umemchukua mke wa mtu. Mfalme akataharuki. Akataharuki akasema, Mungu ataniua. Mungu akamwambia hapana, mtafute Ibrahimu akuombee. Mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukajiuliza swali hili pamoja na mimi. Kwa nini Mungu amuagize Abimeleki amwendee Ibrahimu amuombee? Kwa nini yeye mwenyewe asingemponya hapo hapo? Kwa nini? Kwa nini mpaka anataka intervention ya mwanadamu? Kwa nini anataka ndio hapa ninataka uelewe mpendwa mwana wa Mungu kwamba tuna wajibu mkubwa sana katika maombi, katika kutawala falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza, kwa sababu tunayo mamlaka haya ambayo Kristo ameweka ndani yetu. Tunayo mamlaka ambayo Kristo ameweka ndani yetu tuweze kutawala. Kwa nini Mungu asingemponya tu mpaka anataka Nabii Ibrahimu ndipo aje amwombee mfalme Abimeleki aweze kuponywa? Kwa nini asingemponya tu yeye mwenyewe? Utaweza kuona umuhimu wa maombi yako jinsi yalivyo ya muhimu kwa mabosi wako, kwenye eneo lako la kazi, kwenye nchi yako. Acha kupuuza kuto kuwaombea viongozi wako katika eneo lolote, kwenye eneo lako la kazi, mabosi wako, kwenye nchi. Usiache kufanya makosa, usifanye makosa ya kuacha kuombea viongozi kwenye nchi au kwenye eneo lako la kazi. Usifanye makosa haya hata siku moja. Usifanye makosa. Ninakupa ufunuo huu, tembea nao, utaona kibali. Anza kuombea kiongozi wako, anza kumwombea bosi wako, Anza kuombea kiongozi wa nchi yako, utaona neema, utaona amani kubwa Mungu akikufunika. Mpendwa mwana wa Mungu. Baba yangu, ninakushukuru. Kuna makosa mengi ambayo tumeyafanya kwenye maeneo yetu ya kazi kwa kushindwa kuombea viongozi wetu. Baba, ninaomba uturehemu. Lakini asante kwa ufunuo huu ambao Roho Mtakatifu unatupa asubuhi ya leo kwamba tujifunze kuombea viongozi wetu. Roho Mtakatifu, nakushukuru sana kwa ufunuo huu. Ninaomba tujalie neema ya kutembea katika ufunuo huu kwa uaminifu, ili Mungu tukaweze kukuzalia matunda na matunda yetu akaweze kuishi na Mungu ukapate kutukuzwa. Ufalme ni wako tangu zamani, sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kama umebarikiwa, unaweza ukashare ujumbe huu na mtu mwingine pia akaweze kubarikiwa. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shegi Hilu, 0758 443873. Mungu mwaminifu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja